Basi mambo ni kwamba ule usiku wa tumewasha na Tigo kuna vitu vilitokea vingi sana mtazamaji, lakini hii ilikuwa ni kubwa kuliko. Kuna kijivideo ambacho kinatembea sana, Platnumz Diamond akiwa na Tanasha Donna wanacheza. Unajua kuna ule mziki ambao wengi wanapenda kucheza hasa hasa wakiwa zero distance, lakini mziki huu watu ambao huwa wanaucheza mara nyingi inakuwaga ni couple, yani ni ngumu sana kucheza wewe na dada yako ama na mama yako, shangazi yako, ba mdogo, lazima awe ni mtu ambaye ni mtu wako wa karibu sana. So Platnumz Diamond pamoja na bibie Tanasha Donna, si tunaamini hawa ni wazazi tu ambao wamekutana kwa pamoja kwa ajili ya kumlea mtoto, lakini kilichotokea hapa ni zaidi ya kumlea mtoto, na hii ni zaidi ya zero distance, kwa sababu jamaa wako karibu sana. Yani huwezi kuniambia hapa tunalea mtoto tu ama ni kwa ajili tu ya kumleta mtoto amsalimie baba. Na nimeona pia kuna watu wanajaribu kudoubt na comment ni nyingi kwamba hivi kwa nini Platnumz na yeye asifunge tu safari kuja kuwasalimia hawa watoto, au ni vipi? Basi asimtume tu hata mama Platnumz ama Bisandra, mama Dangote aende huko South Africa, aende huko 254 Kenya pale akamchukua kijana wetu Nasibu akamleta kwa baba yake akamsalimia na vitu vingine vikaendelea mpaka mama zake mje, especially Zarina Zari ambaye tayari ana watoto wakubwa. Mtoto kama Tifa alikuwa na uwezo wa kuja tu hapa Bongo, bana, watoto kama kina Dylan kina Nilan wana uwezo wa kwenda kwa baba yao, sio lazima waende na mama yao. So kwa Tanasha hapa hatuamini na tuna mawenge kiukweli, tusifichane, tunaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz hapa ametulisha matango poli na lazima kuna kitu kimetokea, kwa sababu si kwa uchezaji huu bana, wapo karibu sana. Halafu unaona kuna muda Platnumz anachama hivi, yani amezama ile mbaya, na feel happy kukaa karibu na mtoto Tanasha, au vipi bana? Kwa wale ambao mmewahi kuwa na mahusiano na wanawake zenu mkaachana nao mkabahatika kupata watoto, huwa mnaelewa situation ambayo inakuwepo mkikutana kipindi hiki cha kusalimiana watoto, ama wale ambao huwaga mnaachana tu ex boyfriend na girlfriend, wale ambao hamna watoto, kuna kipindi mnakutana, maybe mmekutana kusalimiana tu mkapeana mkono, basi kuna zile hisia naamini huwa zinakuja. Basi nimeona hiki kitu hapa kwa Platnumz Diamond, lakini si mimi tu, kuna jamaa anaitwa Aristote kapiga kelele sana kwenye hii video hapa, kipindi Platnumz ana dance na mtoto mzuri Tanasha Donna. So unaona kabisa kuna kitu kinaendelea hapa kikubwa, mtazamaji yetu macho na masikio, kwa sababu soon tutasikia tu mara hii Tanasha ni mjamzito na anatuletea mtoto wa pili. Hayo ni maneno yangu bwana. Ukweli ni kwamba kwa video hii, lakini pia kwa ukaribu ambao yuko nao Diamond Platnumz pamoja na bibi Tanasha, si kweli ama siamini sana kama ambavyo nyinyi wanazengo nimeona comment zenu hamwamini kinachoendelea kwamba hawa jamaa wanafanya kitu kinaitwa kuwakutanisha watoto tu. Si sahihi, kwa sababu tunaona wanayoyafanya ni zaidi ya kuwakutanisha watoto. Tanasha Donna juzi kati wakati anaelekea Element Club tuliona alitokea nyumbani kwa Platnumz Diamond and walikuwa pamoja, hata kama amepewa chumba chake pale ndani, sidhani kama itakuwa yanatimia haya maneno ambayo wametuahidi kwamba ni kulea watoto tu, kwa sababu tunaona kuna zaidi ya kulea watoto bana. Sijui maybe ni macho yangu tu na hawa wengine ambao wanaona wana doubt sana hapa. Sijui wewe kwa upande wako unaiweka vipi? Lakini mimi nahisi kama kuna jambo hapa liko chini ya carpet linaendelea. Tuendelee kusubiri kwa sababu mwaka bado ni mkubwa sana huu, na ndo kwanza ni Januari mtazamaji. Platnumz ikaanza na maajabu Januari hii, lakini pia tusisahau kwamba Zarina Hassani ametoka hapa Tanzania kuelekea South Africa, pia alikuwepo kwenye grofa la blaza yetu pale Mbezi Beach. So sasa hivi tunaye Tanasha Donna, na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba anaendelea kufanya video yake, ana ngoma ambayo anaifanya na yeye pamoja na bibi Tanasha Donna, so pamoja na Nandy au bibi Nandy aka Nandela. So kuna nyimbo ambayo anaifanya pia video, nadhani hizo ni project pia zimemleta hapa Tanzania, na ndio maana ametumia opportunity hii kuja kuleta pia watoto kwa Platnumz Diamond. Lakini tusubiri kama tutaona Tanasha atarudi nyumbani kwao Kenya hivi karibuni ama ataendelea kubaki hapa nchini Tanzania, na majibu yake bado hatujayapata kuhusiana yeye Kurudiana na Chibu Diamond Platnumz, na Platnumz pia bado hajatuweka wazi nini kinaendelea kati yake yeye pamoja na bibi Tanasha Donna. Kama ambavyo wewe una kiu ya kufahamu, basi naamini mimi pia kwa upande wangu nitapenda sana kumsikia Chibu mwenyewe akiongelea swala hili kuhusiana yeye na Tanasha Donna. Je, ukaribu wao utaishia hapa tu kwenye kulea watoto ama kuna mengine zaidi yataendelea? Lakini naamini mpo wengi ambao mnawish kama jamaa warudiane hivi. Kuna wale mlitamani sana Zari abaki Tanzania and then akamove ameondoka au vipi? So time hii tusubiri majibu yetu kutoka kwa bibi Tanasha Donna, tuone nini kitatokea time hii baada ya bibi Tanasha Donna kuwepo hapa nchini Tanzania. Sisi tumeambiwa ni kulea watoto tu bwana, wazazi wamekutana na watoto wajisikie happy kuona wazazi wako pamoja. Kwa staili hii Platnumz akizaa na mwanamke mwingine basi atakuwa ana foleni. Nimeona pia kuna utani wa jamaa anasema basi azae na wanawake 12 ili kila mwezi awe mwanamke mmoja anamletea watoto. Hatari sana. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked. Nafikiri time nyingine pia nitakuletea mfululizo wa story inayomhusu bibi Tanasha Donna pamoja na Platnumz Diamond. Ungana na sisi mpaka.